Huduma kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu kumekuwa na mshikamano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti.
Asante sana kwa mwaliko wenu. Ya kwanza, ukiangalia maneno ya county jinsi ilivyo, the concept that is the founding concept ya wale watu wenye walileta the 2010 constitution, uta realize kwamba it was a very brilliant idea. Ni kitu ambayo kweli tulikuwa tunahitaji, kwa sababu kwa watu kama sisi wenye tumekuwa kwa ile serikali ya Moi, tukakuwa kwa hii yenye saizi ya Kibaki mpaka ya sasa, kwa kweli counties imeleta a very big difference from what we used to see ile time ya Kibaki, not Kibaki, Moi, and then Kibaki, and then at the moment. So mimi kenye naweza sema, setting up this conversation hapa, naweza sema kwamba wale watu ambao walianzisha wali bring up the committee ama ile committee ambayo ilileta the 2010 constitution na wakaleta the counties, walikuwa na very brilliant idea ambayo walikuwa wanataka ile huduma ifikie mwananchi pale chini kijijini. Lakini sasa kulikuwa na challenges because ukiangalia jinsi walivyo draft ni kama wale watu waliitengeneza kwa haraka sana, kwa sababu kuna vitu nyingi ambazo zili end up kushikana, zingine zina entangle each other along the way. For example, the roles za county versus the roles za the national government, ulikuwa unapata kwamba hatukupata ile mwelekeo dhabiti na national government itafikia wapi, county itapick from what point. So tumekuwa na hiyo mvutano for the longest period of time ambapo hatujui tutaenda wapi for services and so on and so forth. Wacha nikupee mfano wa KeRRA na KURA. KeRRA na KURA, moja ni the national, zote ni idara za barabara, si ndio? Na ukiangalia kwa hizi idara zote ziko mpaka na ile sub county level offices, na still pale county tuko na wizara ya barabara. So unapata kuna mvutano ambapo hata mwananchi ajui atapeleka wapi malalamishi yake. Ile public participation ambayo ilifanyika hiyo time yenye watu walikuwa wanaleta ndio wakaleta promulgate the constitution, utapata kwamba hawakuweza kufanya extensive public participation so that tukuwe na a way that it defines kwamba hii ikifika hapa, the county government will pick it from here going forward. So ukiangalia wale watu ambao walileta kina Amos Wako, kina Yash Pal Ghai ambaye alikuwa anaongoza ile kamiti ya kuleta katiba mpya, walikuwa kweli na nia nzuri ama ile tunaita nia njema, lakini sasa sisi inafaa tukuje tuirefine na tuipolish this county thing mpaka ikuwe now much more progressive na ilete ile tunaweza sema sasa italeta more opportunities, because at the end of the day ni mwananchi wa kawaida ndio anafaa kufikiwa na nini? Kufikiwa na maendeleo. Lakini vile tulivyo, utapata kwamba hata kwa salaries, utapata every county salaries inaongoza, inashinda nini? Inashinda zile what we call the collected revenue ama ile allocation from the national government. So lazima tukuje ama hii leadership going forward, lazima tuone vile tuta harmonize maneno ya counties so that at the end of the day ule mwananchi wa chini ambaye alileta hii maneno ya counties apate kufanya nini? Kupata ile maendeleo imemfikia. Nikimalizia before nimpishe ndugu yangu hapa, mimi nimeishi nchi ya Uingereza kwa miaka mingi, na kule Uingereza nilirealize kwamba they have some of the most working or the most appropriate or working systems. Mwaso unaona sisi tuliborrow the constitution from US, but sasa we should have borrowed the county from the UK. Juu ukiangalia kule Uingereza walidivide yao into 92 shires. Shires huko ni kama counties yenye sisi tunaita county hapa Kenya. So they have 92 shires, sisi tuko na 47 what? Counties.
Counties.
So utarealize pale kuna two forms of leadership. Kuna mtu anaitwa Lord Lieutenant ambaye king ana appoint kama mkubwa, a ceremonial leader wa county kule. Alafu ya pili kuna sasa jamaa anaitwa administrator. Hakupewa jina kubwa, governor, akapewa bendera na nini na nini, sijui na mawaziri na hizi vitu zote yenye tunaiona saizi. Aliambia sasa wewe ni administrator. Administrator anachaguliwa na county assembly ya kule. County assembly wanachaguliwa na wananchi. That means hakuna elections ya governor kule. Imetoa siasa kwa county. The moment una separate siasa kwa county na ulete sasa maendeleo ama ulete administrator, that is when tutaona mabadiliko Ya zaidi, kwa sababu huyu administrator yeye anajua purposefully the role ambayo ameletwa kufanya pale ni administrative role na ni purely administrative. Ajiingizi kwa siasa, asemi mimi kabila yangu ndio ilinipigia kura wengi zaidi, sasa wacha kwanza ni wasort and so on and so forth. So tukiendelea bado nitawaeleza ile concept yenye UK iliweza kutumia, ndio tukapata kwamba tukaona mabadiliko mengi zaidi ambayo Kenya bado hatujaziona saizi.
Naam. Wacha nisikilize kutoka kwake Victor. Sijui kama